Mpenzi mtazamaji wa Sir Culture TV online, karibu katika siku nyingine, na leo hii ni maletea nahau. Kwa hiyo tunaenda kuiangalia nahau na maana yake. Kwa hiyo naenda kuziangalia nahau za Kiswahili na maana yake. Kwa hiyo tukianza na nahau ya kwanza inasema kwamba yani fundi kumvini, maana yake fundi kumvini. Sasa hii nahau ina maana gani? Kwamba maana yake unamwibia mtu bila ya kujua hiyo. Kwa hiyo fundi kumvini maana yake ni unamwibia mtu bila ya kujua. Kwa hiyo fundi kumvini maana yake unamwibia mtu bila ya kujua. Kwa hiyo nahau namba 2 nasema kwamba piga tanji. Piga tanji. Piga tanji ni nahau ya Kiswahili, maana yake ina maana kwamba kufanya nini? Kufilisi. Kwa hiyo unaweza kumwambia mtu yule kapigwa tanji, maana yake huyo mtu kafilisiwa. Haya, kuna nahau nyingine. Kwa hiyo nahau nambari 3 nasema kwamba kuramba garasa. Nahau nambari 5 nasema kwamba nini? Kuramba garasa hiyo. Kwa hiyo mtu kwamba yule karamba garasa maana yake ni kupata kibovu ambacho kitu hakifai, maana yake kitu kisichofaa kibovu, maana yake hicho huyo mtu kafanya nini? Ameramba garasa. Kwa hiyo mtu yani, kuna nahau nambari 4 inasema kwamba lala lala chali. Kwa hiyo lala chali, kulala chali maana yake ni kushindwa na jambo. Kwa hiyo kulala chali maana yake ni kushindwa na jambo. Kwa hiyo mtu kwamba yule kalala chali maana yake kashindwa na jambo. Na nahau namba 5 nasema kwamba tia chonza, maana yake kutia chonza, maana yake tia chonza. Kutia chonza maana yake ni kufitini ama kusema kwa mtu. Kwa hiyo kufitini maana yake ni kufanya nini? Ndio kutia chonza. Kuna nahau namba 6 inasema kwamba kuvunja ukimya. Kwa hiyo kuvunja ukimya maana yake ni kueleza jambo ambalo lilokuwa likisema chini chini muda mrefu. Kwa hiyo si kwamba utakalolisema maana yake ndio umefanya nini? Umevunja ukimya. Kuvunja ukimya maana yake ni kusema jambo ambalo lilikuwa likizungumzwa kipindi kikubwa chini kwa chini, maana yake si kwamba utakalolisema mwenyewe ambapo umelisikia, maana yake utakuwa unafanya nini? Ni kuvunja ukimya. Kuvunja ukimya. Kwa hiyo nahau nambari 7 inasema kwamba piga nini? Piga saluti. Kwa hiyo nahau nambari 7 inasema piga saluti, maana kukubaliana na mtu ambaye ni hodari, sijui tayari. Kwa hiyo ni hodari. Kwa hiyo ulikuwa ukipambana naye sana huko nyuma, maana yake ikatokea siku akakushinda, maana yake si kwamba umekubali kama alikushinda, hiyo itakuwa mfanya nini? Uko ni kupiga saluti. Na nahau nambari 8 inasema kwamba shika njia, maana yake shika njia ni kufanya nini? Ni kuondoka. Kushika njia ni kuondoka. Kwa hiyo na nahau nambari 6 maana yake inafanya nini? Nambari 9 ina ponza moyo. Ponza moyo maana yake ni kutulia ama kutuliza. Kwa hiyo muda mkubwa maana yake uko unapambana, maana yake ponza moyo maana yake ni kutulia, maana yake ni baada ya kupata kitu ukatulia, maana yake ni nini? Umeponza moyo. Kwa kuponza moyo maana yake ni kutulia. Kuna na ya mwisho piga bodi. Kwa hiyo kupiga bodi maana yake ni kuchungulia, maana yake ni nahau maarufu sana kwamba kupiga bodi ni kufanya nini? Kuchungulia. Kwa hiyo asante sana mpenzi mtazamaji wa Sir Culture TV online. Usiache kusubscribe, kulike na comment channel yetu ya Sir Culture TV online.
Fire, fire, baby. Fire, oh, oh, fire, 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 baby. Fire, baby. Fire, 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 baby. Akicheka sura ya kitoto. Fire, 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 akinigusa kabisa ndo moto. Fire, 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 baby. Wasiwasi ndo akili na kwako sina. Nyota njema alfajiri, mchana uzima. Wanakesha kulitabiri, pendo kuchina baby. Tena wengine wakubwa mili watu wazima. Tanga kunani, vurugu mechi mkwakwani. Mtoto dari wa kandanda, samba chumbani, yendo Messi uwanjani.